Simba mimi nawaamini 100%, wana uwezo mzuri na tumeshaangalia wao wamecheza na timu ile ya nini ile ya kutoka Kenya ile, tumeona Bandari, tumeona uwezo wao, tumeshaona kwamba kumbe uwezo wao.
Bandari. Yanga alicheza na Bandari lakini Simba alicheza na Gor Mahia.
Simba alicheza na Gor Mahia, Yanga alicheza na Bandari. Tumeona uwezo wa Yanga na Bandari, uwezo chini ya kiwango sana, kwa sababu kama ingekuwa ni Yanga ile iliyopita tunaamini wangekufa sita wale watu, lakini kwa awamu hii tumeona Yanga ina udhaifu, lazima Simba anatoboa kwenye awamu hii. Tuna hakika 100%.
Hapo hapo.
Tunao Selemani pembeni, tunao akina Mpanzu, mashine zile, mashine za moto. Elie Mpanzu yupo, Kibu Dennis yupo, hata Taifa Stars walikuwa wanamlilia yule. Tunaamini ile ni mashine ya kazi. Kwa hiyo tunaamini Yanga wakae mkao wa kula, na tumetumwa kazi.
Na mmetumwa kazi.
Mimi nimetoka na Nganga, kama kwenye media waniangalie, na itetea Simba kupitia Masasi.
Bwana, mimi nataka tofauti moja. Unaamini unaenda kushinda? Pengine udhaifu wa Yanga huko eneo gani ambalo unajua kabisa Simba unaenda kutumia hapo na kupata ushindi?
Udhaifu wa Yanga kule ushambuliaji haupo. Walikuwa wana mashine ya katikati ambayo ilikuwa inawasaidia msimu huu katika usajili, imezeeka, wameshaitoa. Hao waliokuja wote mimi sioni kama vile mashine za kazi.
Unamaanisha yupi?
Alafu chini huku, upande wa chini huku wakimweka Mohamed Hussein, najua ni uchochoro.
Kante au
Watu watapita.
unasemaje?
Mohamed Hussein akikaa kule anapokaa kule, wanamweka ile namba yake ile. Alivyotoka Simba ile namba ile, uchochoro, na leo mtamwona anazungukwa tu. Mimi na 100% Mohamed Hussein anazungukwa.
Bwana, kwa hiyo unaamini kabisa Mohamed Hussein ni uchochoro?
Mohamed Hussein ni uchochoro. Wanazunguka kwa sababu ameshazeeka yule jamaa. Ni ule usemi ukweli.
Akipangwa Boka.
Yaani akipangwa Boka ni mzee. Sisi tuna vijana wazuri wakina nani, wakina Miligo wale. Pamoja na kwamba Kapombe amezeeka, lakini bado mashine ya kazi tunaitegemea.
Lakini upande wa Kapombe kuna mtu kama Pacome. Sawa.
Hawezi kupita, tumeshamfanyia mazoezi. Yaani Kapombe mwenyewe ameshafanya mazoezi timu ya taifa. Amefanya vizuri. Kwa hiyo naamini huyo Pacome Zouzoua mashine yake ameshaandaliwa. Kapombe hawezi kukubali kuzungukwa mara mbili.
Kwa hiyo utabiri wako ni upi?
2-0.
2-2.
Anakufa Yanga mbili.
Una uhakika?
Wa 100%.
Bwana, yupo shetani wa Yanga hapa.
Yeye shetani yupo.
Shetani, sogea utueleze hiki ambacho kinazungumzwa hapa.
Shetani yeye yupo.
Nisemeje?
Shetani yeye yupo.
Unajua mimi nataka niongee ukweli. Binadamu wa kwanza atoingia motoni ni huyu kakaangu. Ngoja kwanza, subiri.
Kwa nini?
Ndugu mwandishi wa habari, unaona chakula hiki ni kibichi, akijaiva unawaambia watu kimeiva na kula. Huyu anajua Simba imefungwa mara 5 mfululizo na ni mbovu, anasema leo inafunga goli 2. Baba, ni bora epukane na moto, ambieje? Si Simba sasa hivi ni mbaya, tusherekee tu, tuangalie, tuisupport. Simba inafungwa, huu moto wa Yanga sio moto wa kawaida. Na ngoja kwanza, nakuuliza swali.
Usitegemee yale mambo yaliyopita zamani.
Lakini yeye